Hii imenipa imani kubwa nilichokifanya kuanzia 99 mpaka leo, kwamba nimefanya kitu cha msingi na kitu kizuri, na vile vile nawaambia vijana wanaochipukia wakomae kwenye kazi hizi na Mungu atawapa tuzo zao.
Moja kati ya tukio ambalo liweza kuzungumziwa kwa watu wengi sana, tumeona kwamba hata wewe mwenyewe uliweza kupost katika Instagram yako kuhusiana na mlinzi wa Diamond Onesmo kwamba inabidi awe makini na msanii wa taifa. Pengine hii kama ulitoa onyo vile.
Nilimpa onyo kwa sababu mwisho siku wewe uwezekani msanii wako anaibiwa kofia na wewe ndo mlinzi wetu, na walinzi wako mmoja, wale walinzi wako nane anapotembea Diamond. Sasa inakuwaje walinzi nane mpaka mtu anadiliki kuja kumpola kofia msanii? Kwa hiyo lazima nimempa onyo kwa sababu yeye ndo mlinzi mkubwa pale.
Maswali yalikuwa ni mengi kwa nini Diamond ameweza kulalamikia kofia moja? Tumeona kuna alisema kwamba ametapeliwa ndege vitu kama bilioni ngapi, lakini kwa nini kofia moja?
Hakulalamikia kofia moja, amelalamikia kofia wakati amevaa, haiwezekani avuliwe. Yaani wewe ukitaka kofia basi muombe, lakini sio unakuja unapola. Hata mimi mwenyewe uwezo kanipola, ila ukiniomba nakupa.
Maneno ya mjini kwamba Diamond ni mtu wa kupenda kiki, vitu kama hivyo. Pengine nyie kama uongozi hili jambo mlipokeaje?
Sisi hatuwezi kusema mtu anapenda kiki, mtu kasema ukweli. Unajua mtu kusema ukweli, na sasa hivi dunia hii sasa hivi huwezi kumzuia mtu kusema, lakini kiukweli kabisa kwamba imefika wakati mtu usitake kuona niibe, maana ukiiba unataka kujiona wewe mjanja. Na sisi tumetokea kwenye shida huko. Yaani sio muone Fella leo, Fella ukimwona katokea kule kule kwa makundi yale yale. Yeye kaamua kuwasilimisha wale wale. Sasa leo uje kutupola, tuweze kukubali. Kwa hiyo la msingi alichosema ni kizuri. Mtu atafikiria kwamba kiki yeye na Mungu wake, lakini mimi naamini aliongea kitu kizuri. Asante sana.
Bwana D Voice mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Tumeona katika Boomplay ameweza kufikisha streams milioni 5 na ukiangalia katika yeye ni moja kati ya watu ambao wametoa album. Tumeona Harmonize pia ametoa Visit Bongo, lakini Swahili Kid imeonekana ni kubwa sana. Pengine wewe kama mtu wa karibu wa WCB una lipi la kuzungumzia?
Mimi nazungumza kila mtu Mungu kamjalia kivyake, lakini labda wakati ushanifahamu ndio hivyo, lakini sio kwamba useme eti kwamba mtu huyu aliotoa ndo ana akili sana, mwingine hana akili sana. Sina maana hiyo. Yaani mimi na maana wote wanafanya, lakini na inshallah kila mtu atafanya vizuri, inategemea muda tu, na muda mzuri ni muda wa Mungu. Kwa hiyo dogo kama kafanya hivi Mungu ndo kambariki kwa wakati huu, lakini na hivi vile naye Lavalava atafanya na Mungu atambariki kwa wakati wake. Mimi labda niseme watoto wengi waliokuja sasa hivi wanakuwa wavivu. Alafu nazungumzaga kwenye ma interview nikiitwaga kwamba mziki sio eti msanii akupende. Bwana nibebee begi langu, nibebee simu zangu. Ile sio mziki, ile sio meneja. Ile inaonekana yeye ni monitor tu. Lakini unatakiwa mziki kwanza upende, lakini vile pita kwa wale wenzio waliokutangulia wakufundishe. Tanzania hatuna roho mbaya hiyo ya kutokufundishana, ila wengi wanakuwa wavivu kuja kuomba kufundishwa, anajua hivyo. Lakini mbona Tale aliwahi kwangu kagonga hodi, nimemfundisha mpaka sasa hivi Tale meneja mkubwa. Kwa hiyo la msingi wao wenyewe uvivu wao wapunguze tu.
Sawa. Nikiongezea mkubwa, tuzo za Tanzania mwaka jana kuna vijana walishinda tuzo katika nafasi ya kumanage. Kama unakumbuka vizuri. Nakumbuka vizuri kwa mtu ambaye anakumbuka, D Fighter alishinda tuzo ya manager bora kwa mwaka jana.
D5
Fighter aliposhinda tuzo
D Fighter,
ndo nani?
meneja wa Sarafina.
ikaibua minong'ono kidogo. Wapo pengine inawezekana wapo watu ambao wanatazamwa kuwa wanafanya kazi, lakini inasaulika kwamba kuna waliochonga barabara kama mlivyofanya nyinyi. Labda pengine hilo kwa wadau na waandaaji wa tuzo kubwa Tanzania, pengine wanatoa angalizo kabla ya kufanya chochote kwenye kuzingatia nani kafanya nini kwenye muziki katika nafasi ya meneja, wakumbuke majina ya watu waliochonga barabara.
Sina maana watu kumbuke, nilikuwa nasema awali walitoa hiyo category. Lakini kama mweza mwaka jana alishinda mtu, ni wenyewe mmecheka hapa. Kwa hiyo siwezi leo nikaendelea kuzungumzia huyo mtu, labda ilikuwa riziki yake Mungu alimwandikia au udugu organization tu huo, lakini kidhati kabisa unajua wanaofanya kazi kina nani. Maana sisi bado majina yetu bado yapo na bado tunafanya kazi, na ndio maana msanii wetu yuko namba 1. Sasa leo msanii meneja anayemsimamia Diamond hayumo, anakuja mtu anayemsimamia underground yumo. Sijui utaratibu ulivyokuwa, labda alikuwa meneja ma underground sawa.
Wewe karibu.
Okay, mimi naitwa African Voice. Nilikuwa na swali kwa mkubwa kwamba tumeona kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ukashika
Sahihi.
Ni watu ambao tofauti kabisa na wasanii. Pengine wewe kama wewe Mkubwa Fella una lipi kuweza kuzungumzia kuhusiana na wasanii hao ama watu wengine ambao hawakuwa karibu na wewe, lakini mwisho wa siku tumeona watu ambao tofauti kabisa na wale ambao wameshika mkono?
Kwanza niseme walioshika mkono wote wanakuja. Mfano Juma Nature anaimba, Aslay anaimba, Mbosso ndo atakuwa yuko Mombasa. Lakini angekuwa hapa naye angefanyaje? Angeimba. Na hao unasema hao wengine unasema sijashika mkono. Inawezekana sijashika mkono kutokana labda kuwa manage tu, lakini kwa kazi zao nimewasaidia. Si nimeeleweka hapo?
Kuongezea,
Naam.
lebo ya Mkubwa na Wanawe ni lebo kubwa sana, of course ndio ilikuwa inabeba Temeke. Ni vigezo gani huwa unatumia kumsaini msanii kwenye lebo hiyo, na huwa unamwangalia kwa vigezo gani vikubwa?
Tena mimi niseme mimi meneja sio meneja tu, mimi nakuwa kama mlezi. Tofauti na hao mameneja hao. Mimi yani meneja mlezi tuseme huko. Kwa sababu mfano mdogo mimi namchukua msanii, kwanza lazima nimsikie kwenye sikio langu. Mungu amenigea sikio la kusikia msanii na kujua huyu anaenda wapi. Lakini vile vile bado nitamuweka kwenye nyumba yangu mie ndani ya miaka 5, aimbe asiimbe, yeye anaenda tu, lakini namsimamisha. Tatu, yule msanii, unajua msanii lazima mumtengeneze. Kuna mtu mwingine sura yake unaweza kusema huyu nikikutana naye atanikaba huyu. Lakini mimi namtengeneza mpaka anaumbika kuonekana huyu ni msanii. Kwa hiyo manake kwenye vitu vingi vinapitia huko. Sio kwamba mtu anakuja tu tukurupu kasuka nywele zake bana nisikilize na huyu anataka ustaa, kesho akachukua na yake alafu hamna kitu. Lakini mimi nawatengeneza wa milele. Sitengeneze wale wakishinda wakipiga nyimbo moja imekufa.
Sawa sawa. Mkubwa, nikiongezea kwenye tukio la tarehe 14 Desemba, umeorodhesha wasanii wakubwa walio katika nafasi kubwa ya muziki Tanzania, lakini hatujaisikia New Yamoto Band kama itakuwa miongoni mwa watakao kuwepo hapa.
Naam.
Tunafahamu wale wanamuziki wa aina yake ambao kwa Temeke burudani naamini inaweza kuwa kubwa kama wakifahamu kwamba watakuwepo. Kwa upande wa hao Yamoto Band wapya, sijasikia kama watakuwepo kwenye December to Remember.
Labda niseme labda au hatujaongea tu, lakini wale watakuwepo kwa sababu Barnaba anapiga live. Kwa hiyo na wale ndio wasanii wanaokuja kufanya nao nini live. Kwa hiyo wasanii live watakuwa wengi mpaka Msondo,
Yes.
mpaka Msondo wenyewe itakuwepo, waimbaji wao. Watakuja kuimba kina sana.
Kina Hassan Moshi.
Bongo Trendy TV.